Jinsi ya kulinda nguvu za kiroho zisitoke ndani yako. Unaweza kuwa na nguvu kubwa na imani kubwa na vitu vingi, lakini ukajikuta vitu vya kiroho, imani za kiroho, imani za ulimwengu, nguvu za ulimwengu, energy iliyoko ndani yako zikapotea kabisa. Naitwa Tabibu Lois na ninaamini katika nguvu za ulimwengu, the power of the universe. Ninaamini katika nguvu za siri, ninaamini katika nguvu za dua na nguvu za kiroho na energy iliyoko ndani yangu, nishati iliyoko ndani yangu. Ninaamini kwamba ndani yangu kuna mawimbi ambayo nikiyatoa yanaweza kutenda miujiza, yanaweza kunipa chochote ninachotaka, yanaweza kukupa pia wewe chochote unachotaka. Na nimefanya dua hizi, imani hizi za ulimwengu na imani za asili kwa zaidi ya miaka 20. Sasa leo nitazungumzia ufanyeje unapokuwa na nguvu kubwa za kiroho, zawadi za kiroho kama za kwangu, na kila mtu ana zawadi zake za kiroho. Wewe uliyeumbwa katika dunia hii, Mungu alikuumba kwa makusudi kamili. Mungu alikuumba, alikuwa na sababu kwa nini alikuumba. Kwa usijidharau ukajiona mimi nimeshindwa, mimi siwezi kupata hiki, nimeshasali sana, nimeshafanya hivi sana, lakini sifanikiwi. Sasa ufanyeje ili uwe na nguvu za kiroho na ili uweze kuwa unapata vitu vingi unavyotaka? Kitu cha kwanza, vitu namba moja vinavyoharibu nguvu za kiroho na kukuletea mikosi ni ngono. Ngono za ovyo ovyo. Unakuta umefanya dua yako vizuri siku 9, siku 5, siku 3, umeoga dawa zako vizuri za kuondoa mikosi, umeenda kwa watumishi wa Mungu, umeombewa kwa mashehe popote, halafu unaenda unafanya ngono, unafanya uzinzi. Ukishafanya ngono, hujui yule uliyefanya naye alikuwa na nguvu gani, labda pengine yeye ametoka kule kufanya uchafu wake. Na yule naye aliyetoka kufanya uchafu, labda na yule, unajua ma spirit ya mikosi huwa yanaambatana. Jaribu kuchunguza. Ukiwa na mpenzi au mtu umeshiriki naye tendo la ngono, usioge halafu kama saa 24. Ukiona hujafanikiwa ulichokuwa unakifanya ama hujauza chochote, ujue huyo uliyeshiriki naye ana nguvu mbaya za kiroho. Mwili wake ni mchafu. Unatakiwa utoeje uchafu kama huo? Kwa kuoga maji yenye chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inapatikana baharini, popote kwenye maduka ya Kiislamu, yale maduka ya Kisuna, popote ukienda sokoni, kokote kule inapatikana. Kwa unapoona umeshiriki tendo la ngono na mtu, halafu ukaona mambo yako yanachelewa au yakaharibika, kwa sababu kuna mwingine unaweza kushiriki naye tu kumbe ana mikosi mibaya, ukaenda ukapata hata ajali ya gari. Umetoka kushiriki na mtu unapata limkosi. Umetoka kushiriki na mtu nyumba inaungua moto. Umetoka kushiriki na mtu wezi wanaingia dukani, wanaiba kila kitu. Ujue yule uliyetoka kushiriki naye hakuwa na mwili msafi, mwili wake ulikuwa na uchafu. Kwa hiyo ngono inaleta hasara kubwa sana. Unatakiwa uwe na mtu mmoja tu permanent, na huyo mtu mmoja na yeye asiwe na watu wengine kule. Pili, kitu kinachoharibu nguvu za kiroho ni ili nguvu zako za kiroho zisiondoke. Kitu cha kwanza nimesema ngono inaharibu sana, na unatakiwa uwe na chumvi ya mawe. At least kwa wiki unaoga kila wiki chumvi ya mawe, unachanganya kwenye maji kiasi, unaoga, una yanenea yale maji, yaondoe mikosi kwenye mwili wako. Labda wakati mwingine unaweza kuwa umepita mahali, kumbe mtu karusha madawa huku na nguvu mbaya, uchawi ulifanyika pale, ukaubeba. Kwa hiyo unapoogea chumvi ya mawe inaondoa hiyo mikosi midogo midogo. Jitahidi pia kuwa na mafuta ya mzeituni, kupaka mara kwa mara, paka watoto wako, paka familia yako, paka nyumba yako, unayaombea kwa dini yako yoyote. Huwa hatuchagui dini yoyote, unaomba tu kwa dini yako yoyote. Mafuta ya mzeituni unapaka. Lakini pia jitahidi kuwa na asali. Asali inafanya miujiza mingi sana. Kwanza inaongeza umri wa kuishi. Ukitaka kujua kwamba asali haiozeshi mwili wako, chukua siku moja tu asali nusu kikombe, kata kipande cha nyama, halafu dumbukiza ndani ya asali. Halafu ondoka hata mwezi. Ukirudi utaikuta ile nyama iko vile vile, haijaharibika. Na asali inafanya hivyo hivyo mwilini mwako, haiozeshi mwili asali. Halafu Jitahidi kuwa na mafuta ya tende. Mafuta ya tende, ukikosa mafuta ya tende tumia mafuta ya mzeituni kwa ajili ya kupaka kwenye lotion zako na kuondoa nguvu mbaya. Jitahidi pia kuwa na shabu. Shabu nadhani mnaifahamu. Kwa sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunatumia maji ya visima. Kwa hiyo unakuta mzazi anachukua shabu anaweka kwenye ndoo ya maji. Yale maji ya visima unakuta ile shabu imetenga uchafu chini, alafu maji masafi yanabaki juu. Hivyo hivyo jitahidi at least mara moja kwa wiki, ukikosa chumvi ya mawe ogea shabu. Kazi ya shabu, kazi yake ni kukupa diri. Yaani unakuta umekaa tu, mtu anakupigia simu. Bwana kuna diri hapa ya hela, kuna diri hapa njoo chukua hiki. Mtu anakupa connection tu. Ndio kazi kubwa ya shabu. Kazi ya shabu ni pesa zinakutafuta, mali zinakutafuta, mafanikio yanakutafuta yenyewe. Shabu nadhani mnaifahamu. Kama hujui shabu, nenda sokoni ulizia, utapata. Lakini pia jitahidi kuwa na mishumaa. Unapofanya dua unakuwa na mshumaa pamoja na hata na uvumba. Uvumba ni kama ule wa Roman Catholic, wanapoingia kanisani mapadri huwa wanafukiza, watoto wale wa mbele wanakuwa wanafukiza, unatoa moshi ule. Ule ni mzuri sana kwa ajili ya kufanyia dua. Unapotamka maneno yako huku ule uvumba unatoa moshi, basi maneno yako yanasikiwa na Mwenyezi Mungu na nguvu za ulimwengu, na nguvu za ulimwengu zinatenda miujiza kwa ajili yako kwa sababu umezitukuza. Sali kwa dini yako yoyote tu. Na hizo ndiyo faida za kuwa na nguvu za kiroho. Hakikisha vitu hivyo visikosekane: mishumaa, shabu, mafuta ya mzeituni, chumvi ya mawe, asali. Epuka ngono ngono. Kitu namba moja kinacholeta mikosi kwenye maisha, kinachovuruga ndoa za watu, kinacholeta hasara kubwa ni ngono. Ngono. Chochote kile unakipata, ukijiona umepata mkosi wowote, hebu jaribu kurudia ndani ya masaa 24, ulikuwa na nani, ulikuwa na mwanamume gani, ulikuwa na mwanamke gani? Ngono, vitu vichafu vichafu hivyo. Kasoro tu wale waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, labda mtu na mke na mume, hao ndio hawako sawa, kwa sababu ile ndoa inakuwa na baraka. Lakini mara leo uko na huyu, mara leo uko na mwanamume huyu, mara kesho mwanamke huyu, hivyo vitu utasababisha hata dua unazofanya hazijibiwi. Ngono inaua kabisa nguvu za ulimwengu, nguvu za Mwenyezi Mungu, nguvu ya kila kitu. Unaweza ukawa una dua kabisa, unafanya dua zote ninazokufundisha ama unazojifunza popote, lakini ngono tu ikakusababishia usipate muujiza wako kabisa, kwa sababu vitu vya ulimwengu havitaki uchafu. Vitu vya ulimwengu, nguvu za ulimwengu, nguvu za asili, nguvu za Mwenyezi Mungu, nguvu za malaika wema hazitaki uchafu wowote. Na endapo unakuwa umefanya, basi hakikisha unaoga dawa za kuondoa mikosi, kama unavyowafundisha chumvi ya mawe na mafuta ya mzeituni na mafuta ya tende, vitu kama hivyo. Naitwa Tabibu Lois, napatikana kwa nambari ya simu 0622074085. Naamini katika nguvu za asili, naamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini nishati na energy iliyoko ndani yangu. Na licha hivyo, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Kwa hiyo ambaye huwezi kula vyakula, unabagua bagua, tumbo linauma, linawaka moto, unatumia kwa muda wa wiki 2. Natibu uvimbe wa kizazi, uvimbe wa mirija ya mayai, chango, ugumba kwa muda wa wiki 4. Natibu uvimbe wa tezi dume, hii ni prostate, inapata zaidi wanaume wazee kuanzia miaka 60. Na miguu kuwaka moto, mara nyingi pima pressure. Endapo pressure itakuta iko juu sana, basi unatumia dozi yangu kwa siku 30, mwezi mmoja, inashuka, inakaa normal. Tunazo dawa za kushusha, za kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu. Kwa wale wagonjwa wa kisukari unatumia siku 30. Na wale ambao una moyo mpana ama umepigwa stroke, dozi yako ni miezi 2. Hata kama mtu ameparalyze hawezi kutembea, baada ya mwezi mmoja anaanza kukaa. Tunazo dawa za macho, tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu, asthma. Asthma inatesa sana, hasa watu wanaoishi mazingira ya baridi kule, una wengine ya kurithi. Dozi yangu ya asthma natumia kwa wiki 3. Baada ya wiki moja kifua kinaanza kuachia pole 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 pole, sababu tunakupa dawa pamoja na mazoezi ya hewa. Tunazo dawa za macho, macho yanayowasha, macho kushindwa kuona mbali au karibu, dawa za meno, dawa za mifupa, magoti na mgongo, pamoja na magonjwa sugu mbalimbali. Napatikana mkoani Mwanza, Tanzania. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wale ambao wanateswa na mateso ya kiroho, magonjwa ya kiroho, huzuni kubwa, una matatizo makubwa, makesi, umedhulumiwa, umefanywa fitna za dunia, kila kitu kibaya, tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Huwa sizidishi dua kwa Kwa muda wa siku 9, kwa sababu ninaamini ndani yangu kuna zawadi za kiroho ambazo Mwenyezi Mungu amenipa. Kwa hiyo nikisoma dua ya novena kwa muda wa siku 9, chochote ninachotamka nikiwa nimesoma dua ya novena ni lazima ukipate. Inachukua siku 9. Mimi nasoma dua siku 9, alafu subiria muujiza wa Mwenyezi Mungu ndani ya siku 9 mpaka 40. Haizidi siku 40, siku 9, maximum ni siku 9. Sizidishi hapo dua. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.